Ya, tunasonga mbele na hii ni sehemu ya tano, ngoma kali hii hapa kutoka Wakali Kwanza Production, lakini niko na wadau wangu wanaoniwezesha. Twende na huyo hapa, mambo yawe sawa, au sio?
This girl is dangerous.
Kama kawaida.
Hey.
No, don't see it like that. That man has been very
Hallelujah. I sing dance, I forever go for that.
Ya, tuko na Dickson Kasigara kutoka kule pande za Ilongero, mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa ndani ya Tanzania, wakizidi kutuwakilisha katika moja na mbili. Wanamwita Dickson Kasigara kutoka kule pande za Ilongero pale Singida Singida pale, ukitoka Dodoma mbele mbele kidogo unakatiza huko kama unaenda Machakani, basi unamkuta Dickson Kasigara, ndio mbabe wa pale. Anauza movie zote za kijanja zaidi, lakini Nigeria pia usikose ya Kinta Kunte ziko Tanzania nzima.
I should
Yani hizi ziko kila mahali, yani wewe tu.
your favorite boy, me a day panting. I sing dance, I sing holiday.
Ndio maana yake season zote za kijanja na mapicha yote unapata pale kwa Dickson Kasigara. Huduma za kibenki nazo unapata pale, wadau wakubwa sana. Lakini usahau tuko na mali ngumu, bila kumsahau pia mdau wangu anamuita Alichoma kutoka Itabagumba, sambamba kabisa na mdau wa moto huyo anamuita Joseph Tarimo. Usipime. Huyu naye mdau wangu kutoka Mo City. Lakini pia tuko na Sam Video Library kutoka kule pande za Itabagumba, mambo ni moto. Hii hapa sehemu ya tano, ngome inasonga na kitu anaita The Native Woman. Dokta, tuko pamoja sana mtu wangu. Wewe ndio mdau wangu wa Tanzania unayoniweka mjini. Tuko pamoja sana sana. Mpe hai shemeji hapo dadangu, mwambie tunampenda sana. Karibu Dar es Salaam. Huku kuna joto la kutosha, lakini mvua ziko pia, au sio?
In everything you do, make you do one too.
troublesome. That man has been
Basi mtaalamu akampelekea taarifa chali yake kwamba bana, yule binti amekuwa msumbufu sana. Vita yule bwana naye ni msumbufu, Chibwekwe imesababisha mpaka ndio hivyo amekufa na nini, si unajua? Da, chali yake Peter alichanganyikiwa. Kaamba da, sasa tunafanyaje mwanangu?
Nina has
Nilishakwambia Nina anakupenda sana.
stop. I don't.
Kaamba acha kuzungumzia kuhusu habari za Nina. Hapa tuko kwenye matatizo, unakuja kuniletea habari za Nina. Nina anasaidia nini sasa?
He's in the police custody.
Binti yuko kituo cha polisi amekamatwa, unaleta habari za Nina hapa.
That girl.
Kaamba sasa utafanyaje mwanangu? Ndio hivyo.
No matter what, she couldn't have gone that extent of killing.
Ndio hivyo, kama ishakuwa tatizo ndio hivyo, hakuna jinsi ya kumaliza ile tatizo.
I've been telling you.
Hiki ninachokuambia ndio kweli wenyewe.
This now could have been you. This could have been you.
Unafikiri ingekuwa wewe ndio ingekuwaje?
Huh?
Eh? Kwa nini unafanya hivyo chali yangu?
See, leave her, let her face her case.
Akaambia sikiliza, huyu binti bana nitakuwa umalize mambo yake. Sawa?
And I really don't know how Nina
Na sasa najua jinsi Nina anavyojisikia, lakini sasa itakuwaje kuhusiana na Toby, binti Tobe?
into something like that.
Hivi kweli naweza kumtelekeza Tobe namna hiyo? Akaambia achana na huyu binti.
Don't understand though.
Hivi mimi nashindwa kuelewa, akili zako ni nzuri kweli?
Huh?
Eh? Una akili sawa sawa kweli wewe?
I don't understand.
Yaani sikuelewi kabisa yani.
If you see how this girl talks about you, if you see
Yaani ungesikia ubinti anavyozungumzia kuhusu wewe kila siku, jinsi anavyokupenda.
how the
Mchukue binti mpeleke kwa mama yako, mambo yaende sawa.
what will you tell her?
Wewe unafikiri mimi nitaenda kumwambia nini mtoto wa kike huyo?
Nah, please.
Ha? Acha mambo yako.
And talk to your mother to come and rescue my girlfriend. She killed her uncle. I think she'll be happy.
Eti nafikiri angekuwa na furaha sana eti twende ukamwokoe girlfriend wangu sijui nini.
Leave that girl. Leave that.
Mwache yule binti, haki ya Mungu, mwache yule binti apambane na hali yake. Sawa? Haya, jamaa asemeje? Ndio hivyo, kura ikapita hivyo. Lakini atamtelekezaje Tobe maskini ya Mungu, na alikuwa akimpenda sana. Binti alikuwa akimhangaikia mama yake muda wote pale kijijini. Leo eti amepata matatizo hata kwenda kumsaidia maskini. Naye ni mwanasheria japo hajamaliza, lakini kisheria alitakiwa hata amsaidie hata angalau kidogo.
I don't want to sit down. I'm not in the mood of sitting down. I don't even know what to do now.
Anasema mwanangu, siwezi kukaa chini. Nashindwa nitakaaje chini ase kwa hali kama hii.
Right now.
Eh?
Let me tell you.
Kwa hiyo basi kama unataka endelea kukaa hapo basi. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Watu tunaangalia mambo yaliyoko hapa mbele yetu kwa sasa. Haya yaliyoko nyuma yetu tuachane nayo. Yaliyokwisha pita tuachane nayo. Watu tunaangalia sasa hivi future. Tunaangalia maisha yetu ya baadaye. Eh?
See, let me tell you what you will do. Just leave. So
Mimi nataka uachane na haya mambo. Kama kuna tatizo lolote achana na Tobi.
Later you come and know how you will help her.
Eh?
See, let me tell you.
Unatakiwa uangalie jinsi gani utakavyomsaidia.
Okay, let me know how to help her. Please.
Please tafadhali.
That girl must be passing.
Anasema yule binti hakika nitakuwa nikikosea sana.
No. Do you know I've been here since the region?
Nina tayari ashakuja hapa na anakupenda kinyama. Ameniahidi mambo makubwa sana. Yule binti ndo kila kitu. Basi jamaa akamchukua binti kama mwezi mmoja hivi baadaye akampeleka binti kwao kwa mama yake kijijini. Binti ameng'aa si mchezo. Mama alifurahi sana.
Oh, Mama, you don't have to thank me.
Ambaye mama hauna sababu ya kunishukuru.
My guy.
Huyu ni my guy.
I have problems without assisting him. No, no.
That's true, Mama.
Kaambia ni kweli mama. Ameamua kunisindikiza. Sasa binti yugo yeye anaangalia na hapana. Kaka hajapatia. Anamwacha binti kule gerezani, anakuja kuleta demu mwingine hapa.
One good thing we should embrace.
Anasema naamini mambo mazuri yatazidi kuja.
Her mother is the chief judge of our country.
Gịnị? That is good to hear. Ndị nwe obodo.
I love her because she doesn't like showing herself. I mean, some people will come with escort and stuff, but she's just natural.
You're saying the truth. No.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ego. Nina is a very nice person. You need to thank her. Hmm?
Should you've not gone to see Sobe?
Anasema hiyo ina maana kweli wewe umeshindwa kwenda kumwangalia Tobe kule gerezani.
Visited.
Unataka mimi nicheze ngoma gani? Ina maana kweli wewe hujaenda kumwangalia binti hospitali kule magereza? Anasema actually mama, mimi sikuenda.
Truth is, I haven't gone.
Nilipatwa tu na matatizo fulani.
I'm busy with school.
Kwa hiyo sikuenda.
Arinze. Mba, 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 mba.
Arinze, mimi umenikera sana kwa hilo.
Please.
Yaani sijapenda kabisa hiyo hali. Yaani umeshindwa kwenda kumuona mwenzako kule gerezani. Eh? Sasa Nina akajamu.
That's true, We will.
Eh? Kaambia okay, taenda, wala usijali mama.
Sit here.
Taenda, hamna shida. Wow. Mambo yakaenda namna hiyo. Sasa binti akarudi akawa amenyong'onyea kweli kwamba kumbe jamaa na demu mwingine yuko gerezani. Lakini kwa sababu ni mtu wake na yeye alishampenda kwa dhati, unajua tena. Lakini wakati huo huko upande wa pili, leo wifi yake na Uju kaja, Adaku.
What a sudden visit.
Vipi, mbona ni ugeni wa kushtukiza kwa kakaangu?
Mugo.
Unataka nije nitoe taarifa? Ha? Nimekuja kukaa kwa kakaangu.
In the village. Are you going back to school or what?
Unaenda shule au mbona umekuja na mabegi?
Seriously?
Kamba seriously.
What kind of stupid question?
Ni maswali gani kipumbavu unaniuliza?
Please.
Tafadhali.
To enter my brother's house.
Niruhusu niingie nyumbani kwa kakaangu.
Jump question.
Usije ukaniuliza maswali ya kujump hapo.
Oh, it's coming.
Eh?
You will run, no?
Utakimbia na kuambia. Subiri mama aje, akamsukuma huko. Yaani kwa wifi yake anaingia kama vile da. I say, haya ndio mambo ya Kiswahili. Ujue akasema sawa, haina tabu. Sasa wakati mwingine ukiwa mpole kwa watu mawifi kama hawa, unaweza ukashangaa mambo yameenda tofauti.
Being unnecessarily rude. This girl you're seeing is a God sent. We should be grateful to God for bringing us such person. And you're there being rude to her.
That will not make you not to see what you can do for Sobe. She tried for this family too.
Anasema hata Tobe amejitahidi sana kwa ajili ya familia. Na kushangaa kaka, unachokifanya sio kitu kizuri. Nenda kamuone Tobe kule gerezani.
They are going. But we don't have to forget Sobe.
Anasema hatuna sababu ya kumsahau Tobe. Ni ngumu sana kumsahau.
Anybody. All right?
Kaambia sawa, nitajitahidi nitaenda. Ila sasa msinipeleke hivyo.
I can't do nothing
Hakuna atakachoweza kufanya kwa sasa hivi.
to help Sobe.
Eh? Nitatumia mbinu zote kuweza kumsaidia Tobe.
This with me.
Eh?
Not that wicked for crying out loud.
You are right.
Kaambia uko sawa.
Ego, your brother has plans.
Ego. Akaambia kakako, nafikiri uko sawa.
We not support him.
Kaambia hapana, tumsupport.
To do
Hatumsupport kwa hili, lazima tufanye kitu.
Know that.
Nina or Nika,
What do you mean I have to do something?
Unamaanisha nini nifanye kitu? Mara binti kaja.
Are you not done?
Vipi mpenzi wangu?
Yeah, almost.
Mom.
Nilikuwa naongea na wazazi hapa nini?
Okay.
Okay basi twenzetu.
Nina, greet your mother.
Nina, msalimie mama yako, sawa eh?
Thank you so much
Mwambie asante sana kwa zawadi alizoleta.
for me.
Sawa?
You bless.
Mungu awabariki sana.
Problem, okay?
Hamna shida mama, okay?
All the time.
Takuja tu muda wote. Sawa?
Okay.
Anyway,
Forget
we tulia na wewe usiharibu mambo. Mama mpaka kanga nitaka kumtoka.
this little token for you.
Kaambia hii pesa kidogo mtatumia kwa ajili ya matumizi.
No talking kwa.
Tokeni.
That's enough.
Thank you, my daughter.
Asante sana mwanangu.
Bless you.
Mama akaiweka kwenye breast.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Na wifi yangu
Ego.
Ego, eh?
Okay.
Pokea, pokea mwanangu, pokea.
I have for you.
Na hii kwa ajili yako. Eh? Pokea.
Have this.
Chukua hii.
Thank you.
Asante.
People that need it more than I do, especially people in the prison. So,
Anasema kuna watu wanahitaji pesa kuliko mimi. Especially watu walioko gerezani.
My love, don't worry.
Kaambia wala hata usijali. Nipatie mimi. Mama shika zote, hamna shida. Haya ndio mambo haya. Sasa binti Adaku alipofika pale nyumbani kwa kaka yake, akaingia kwenye friji akatoa matunda, akaendelea kula kwa raha zake. Ujio anakuja, anakuta wifi yake ashafanya vitu vyake. Hajui matunda ni ya nani, yani ameingia kama vile sijui chooni. Aha. Anamshangaa hata hapati picha.
Very, very blind.
Ha?
I said I'm enjoying myself.
Na enjoy nafsi yangu kwa sababu hapa kwa kakangu. Kwa nini si enjoy? Naendelea kutesa kwa raha zangu.
You have the guts to go to my fridge and take my food without my...
Yaani unaenda kufungua kwenye friji yangu unatoa chakula changu, matunda yangu bila ruksa yangu. Kaambia ya kwako ya kakangu.
This is my brother's house.
Anasema ni nyumba ya kakangu. Hakuna kunipangia. Nakula chochote nachokitaka na uwezi kufanya kitu. Utafanya nini? Niache nile kwa raha zangu. Umesikia?
Oh, let me educate you.
Haya, hamna shida, nakusubiri jikoni.
Brother now has a wife. And you
Sasa hivi kaka yako anaye mke, sawa?
wife.
Wewe una haki ya kuja kuingia na kufanya unachokitaka. Umesikia?
Deal with it.
Ngoja utaona, nitadili na wewe.
Leave this food now. Leave this food now.
Niachie chakula hiki, niachie matunda yangu.
Yo, I'll beat you one.
Nitakupiga wewe. Nipige. Nipige nikiwa kwangu, nipige. Uli pumbavu.
Now,
Auli nimesema. Halo. Kamsukuma huko. Wacha washikane. Matunda kule. Halo.
Fight me, my brother. Don't fight me, my brother. Eh? Leave this house.
Sasa nataka mfukuze mke wa kakake. Binti naye akakomaa. Halo, ni shida tu.
Baby, what is it?
Vipi? Nini darling?
Demand to know what that was about at your house. Why would
Nini eti kinatokea kwa nyumbani kwenu?
Well, actually, my sister Ego is not happy because
Anasema unajua dada yangu hana raha kwa sababu unajua na dada yangu na ndugu yangu yuko kule magereza.
no, she's still in prison.
I don't get this.
Anasema sikupata hizi taarifa.
Yes.
Ndio, ni kweli.
We were dating.
Tulikuwa tuna date.
We stopped dating since I left the village to
Anasema tuliacha kudate baada ya mimi kuondoka pale kijijini.
you because I'm scared of what
Wait, wait, wait.
Hebu subiri, subiri.
Arinze.
Arinze.
Oh, so you lied to me.
Kwa hiyo ulinidanganya sio?
That means you lied to me that she...
Umenidanganya kwamba una demu. Ha?
You know I hate lies. Oh.
Unajua nachukia sana uongo.
If I find out there is more between you and
Na nikija kugundua kwamba kuna uhusiano kati yako wewe na ule binti, ha? Itakuwa mbaya sana.
yeah, I may be in love with you, but that does not mean that I
Kumbuka mimi kukupenda wewe sio ndio kwamba eti nitakusamehe kwa kila kitu.
lying to you.
Kaambia wala mimi sikudanganyi, chokwambia ni kweli kabisa.
Okay.
not.
It's okay, baby, I'm sorry.
Kaambia okay baby, I'm sorry.
That I visit her in prison.
Samahani kwa yote yaliyotokea. Ila lazima nikamwone binti kule gerezani.
Kill her uncle or what?
Kwa hiyo alimua anko wake au
Face her crime. Let her pay for
kama ni amefanya kosa basi wacha alipe kwa makosa yake.
Okay.
Jamaa anaona kweli binti ya kuhusika, yeye ndo alimsukuma mzee ule.
You know, for friendship purposes, I still need to visit her.
Anasema pamoja na mambo yote yanaendelea kati yangu mimi na wewe, ni lazima nikamwone binti kule gerezani.
crime.
If you
Sawa, kama unataka kwenda kumwona sawa.
Because there's no way I'm going to let you go there alone. So when you
Ila hakutakuwa na njia yote ya mimi kufanya uende wewe pale peke yako. Lazima tuende wote. Binti anataka waende wote. Ndio maana yake.
Just leave me alone. I will say it anyhow I like. She can
Sasa anasema mama, naomba uniache peke yangu. Nitasema kile ninachokiona. Haiwezekani tukamwacha mtu gerezani eti kwa ajili ya pesa.
Is it your business?
Hii ni biashara yako, inakuhusu nini?
To me.
Eh?
Mama, what you're saying?
Mama,
Have you forgotten?
umesahau Tobe mambo aliyokuwa akifanya kwa ajili yetu. Mama, umesahau? Umesahau?
You are mad.
Kaambiwa ni kichaa. Riski imeshakuja saa hizi, ndio hiyo hiyo nitakiwa tuitumie.
Agreed to go visit her, and here you are insulting his woman. Let me remind you if you have forgotten.
Ngoja nikukumbushe kama umesahau.
Every right to choose any woman he wants.
Huwezi kumchagua, una haki ya kumchagulia mwanamke yote anayemtaka.
When?
Lini utaendelea kumchagulia?
Money she gave me in peace.
Hebu angalia pesa nilizopewa.
Then
Cheki mapesa yote, angalia. Angalia pesa nilizopewa.
Do you even know how much she sent?
Wewe unajua hata ni shilingi ngapi yule binti ameshawahi kunipa? Pumbavu kabisa, riziki imekuja unataka kuiletea shida.
Money, go to
Akaambia nendeni jamani mkamwone mtu gerezani.
get her like that, okay?
Msimsahau Tobi namna hiyo. Mimi siwezi kumsahau hivyo. Binti amekuwa ego, amekuwa noma.
With me.
Da, mambo gani? Eti mtu aliyoko jela. Tunaenda kumwangalia mtu wa jela kwa sababu gani? Sasa wakati huo binti kule gerezani, maskini ya Mungu, anataabika, ameshapata namba.
Listen to uncle. That is your problem. You don't listen. That is why you are here now. If I had known, I would have sold the land by myself. Or I wouldn't have even sold the land. Or I would sell the land, give Onyeka some money to start business. Use the rest and start something for myself. That way, Uncle will not have died. Now you are...
Binti analalamika. Akauze ardhi. Jamaa amekuja kumlazimisha twende tukauze ardhi apate hela ya kufanya biashara. Haya, mwisho wa siku ndio hivyo, mjomba wake kaja.
Cut grass.
Yametokea mauaji.
Grass cutter.
Mimi nateseka sasa hivi hapa. Binti mwenyewe kama vile kichaa kichaa. Haya. Sasa siku moja Chibomu, Anakumbuka walivyokuwa, anakumbuka
Let's go home.
I don't even start.
Twende nyumbani.
So much to do. We need
Bado kuna vitu vinatakiwa tufanye.
to go to school with.
But at least we won't be working with empty stomach now. I'm hungry.
Na njaa bana, unajua tena.
You know I am a machine.
Kwa hiyo mimi ni mashine, si ndio?
Finish this work today by fire.
Tumalize hii kazi alafu ndo tutaendelea, tutaenda nyumbani.
We can raise plenty money for you to go to school with.
Nikutafutie pesa uende shule.
So Bem, only melanin popping baby.
Tobem, Wewe ndo baby wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Without you.
Siwezi kuwa kitu bila wewe.
Yeah?
Yeah?
Arinze.
Arinze.
What does that mean?
Unamaanisha nini?
Do anything without me, oh.
Yaani huwezi kufanya kitu bila mimi.
Because I will kill you.
Na ukifanya hivyo haki ya Mungu nitakuua.
Me.
Kaambia anamaanisha nakupenda.
Live without you.
Yaani siwezi kuishi bila wewe.
See?
Si unajua tena.
Once I finish with my school and
Na nikimaliza tu masomo yangu, basi mimi na wewe tutaishi pamoja.
I'll take you places.
Nitakupeleka sehemu nzuri.
Finish.
Eh?
People in this village.
Wasi unajua watu wa kijiji hiki, watu walivyo na jealous.
Lawyer.
Eh?
I just call them.
Mimi nataka uje kuwa wakili.
They come. I your eye.
Eh?
They open. I speak inside.
Binti yote anakumbuka jinsi mtu alivyokuwa akimpa ahadi nyingi za mapenzi na kwamba hata kaa akamsaliti hata siku moja.
Then spitting I see the bastard.
Kamba niamini, mimi ndio kila kitu. Okay, hamna tabu.
But you have to, yeah, so we'll go home.
Lakini Unatakiwa uende nyumbani. Sawa, umechoka eti. Binti anafanya kazi kama mashine.
Let me join you.
Sobe, Sobe.
Mama.
You know I like eating your food.
Good, yes, I know.
I will enjoy today.
Ah, you will, you will. In fact, once Arinze finish reading law, and I follow him to the city.
Anasema bado binti anakumbuka, anasema yani Arinze akimaliza masomo yake nitamfuata kule mjini.
Once they eat,
Yani mimi nakwambia itakuwa balaa.
No problem.
Kaambia hamna shida. Hakuna tabu yote.
Enjoy first.
Yes,
Sobe, there's a problem. You have to come now. It looks like your uncle wants to sell that land. I saw him there with one man.
Ha! I see. The document of that land is with me. I hid it somewhere.
Talking about document. He can forge the document and sell the land.
Hey, can you do that?
Of course now. Let's go, let's go.
Tena ameforge document, anataka kwenda kuuza ile ardhi. He? Unamaanisha niambia ndio hivyo? So akatoka kukuta Chibukwe ameshatafuta watu wa kuuza ile ardhi. Binti yote anakumbuka. Jamaa anaonyesha tu mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule.
What are you doing in this?
Tunafanya nini hapa?
Are you looking at?
Chebe.
Chebe.
Can't you see with your two eyes that I am with him?
Anasema uone tuko na huyu mtu hapa?
My eye is not working.
Akaambia macho yangu hayafanyi kazi.
I don't see anything.
Sijaona chochote. Naona tu mnapima pima ardhi.
But you actually belongs to you.
Kaambia usilisema ardhi ni ya kwako.
Don't mind this girl.
Kaambia usimjali huyu binti, achana naye.
Yet, will you say a woman owns a land?
Oh, is that
Hakuna mwanamke aliwahi kuwa na ardhi yake. Akaambia sikiliza, haiwezekani.
Law student.
Mimi nasomea masuala ya sheria. Ukisubutu, Hii ardhi sio ya kwako.
Doesn't belong to you.
Ukisubutu kuuza hii ardhi, na kuhakikisha utaenda jela.
I promise you, You your ass in future.
Yaani nakwambia utaenda jela.
Okay.
Jamaa akasema hapana. Kwa heri bana. Chibukwe, Hii ardhi siwezi kuuza, siwezi kununua.
I'm not going.
Naam. Hii ni sehemu ya 5. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 6? Hii hapa ngoma inazidi kusonga mbele bila wasiwasi wote. Kamba wewe utanitambua. Wewe ndo unajifanya mjanja, utanitambua, haki ya Mungu na kuhakikishia. Subiri utaona.
Okay. I know what to do. Don't worry, I know.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.